Mama Lecho, Lecho nimemkuta.
Ndio heshima na adabu yako na wazazi wako walipokufunza hivyo eh? Ukutana na watu wazima unaanza kuulizia tu kile ambacho unachotaka, si ndivyo?
Kama nimekosea basi nisamehe.
Umekosea kitu gani we mtoto wewe? Kwa kosa gani ulilofanya? Si mtu mzima wewe ushakuwa tayari eh? Umekubu tunalingana, mimi na tunalingana wewe.
Hapana, mama nisamehe.
Unafika hapo unaanza kuulizia tu Lecho yupo, Lecho yupo. Ulimweka humu ndani wewe eh? Au kinyago chako ulikichonga ukakeka humu ndani ukasema kama nikija tu mdoto nakikuta humu ndani? Eh?
Hapana.
Mtoto siku hizi mna shida gani? Hebu ngoja kwanza, sio vitoto vya siku hizi. Watu wa kijiji hiki mna shida gani na mimi kwani? Eh? Mna tabu gani nyie kwani? Hampendi kuniona mimi niko nimekaa na furaha, si ndio? Lecho, wewe Lecho umemweka humu ndani wewe? Umemweka humu ndani? Muangalie kwanza vinywele vyake kama popo aliyekosa ulisi nyumbani kwao. Eh?
Nisamehe.
Toka hapo muangalie, nikusamee kitu gani? Muangalie kwanza na dela lake lile limekaa. Yaani sio mtu mwingine ikoje jamani? Yaani umekaa nisamee nisamee. Unaita shoga yako, shoga yako, shoga gani wewe? Ungekuwa shoga yako si ungemshauri shoga yako asiondoke hapa nyumbani wewe eh? Si ungemshauri vizuri wewe? Umeshinda baka kumshauri ameondoka, si ukoje? Toka hapa muangalie wewe. Sura kama kitunguu kilichokosa maji. Yaani si mtu mwingine ikoje? Yaani kwanza mjui mtaka nini jamani? Muangalie kwanza mtoto, ndio maana umekondeana kuna nepa una nepi. Na basi niwe nisikuone hapa nyumbani kwangu kuku wewe. Nisikuone na wako au nitakutifua tifua panya mdogo wewe. Mtu umekaza na Lecho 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 umemweka wewe hapa eh? Umemweka kama uko shoga yake kweli wewe. Si ungekuja umshauri wewe hapa. Ikoje ni nanipasia wewe, nanipasia.
Chikola chitinamira chihemba, chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba.
Milima ikutani binadamu anakutana. Afadhali nimekuona wewe kijana. Maana nilikuwa nakufuata huko huko kwangu. Sasa sikia nikwambie wewe kijana, sawa? Ya wewe na binti yangu naomba yaishe. Yaani namaanisha sihitaji nikuone wewe na binti yangu. Alafu kingine, wewe ni Muislamu, sisi ni Wakristo. Yaani namaanisha kwamba dini zetu ni vitu viwili tofauti. Sio, unanielewa? Sasa nakwambiaje? Ole wako nikukute tena wewe na binti yangu. Baba unanitafuta uhasama, kama unataka hichi kijiji mimi unaona mimi mbaya, wataniona mbaya. Sawa?
Ni kweli unachokiongea mamangu, na una wajibu na una haki ya kufanya chochote kile juu ya binti yako, lakini tambua sio mimi na wala sio Recho. Kinachopelekea hadi mimi na wewe tunagombana leo hii inafikia haya ni mapenzi yangu ya dhati. Mimi nampenda Recho na Recho ananipenda mimi, na ndio maana inafikia mpaka ninyi wazazi tunakosana, lakini yote yote ni upendo mama yangu. Nampenda Recho.
Kwa hiyo mnajikuta mashujaa mapenzi, si ndio? Unajikuta shujaa mapenzi, yaani kama unanyanyua kabisa mdomo wako unapandisha sauti. Mapenzi mapenzi mapenzi, unayajua wewe? Mtoto mdogo hata kwenye mafiga bado hujatoka. Mapenzi mapenzi, nimekwambia hivi, mazoea na binti yangu sitaki kukuona tena, yani kuanzia leo. Yaani kuanzia leo hivi, tambua kabisa, yani ukikutana na mimi njiani kama hivi, kama unatokea vile mimi natokea hivi, rudi huko huko. Unanielewa sijui? Yaani rudi huko kwa sababu nitakutifua tifua, nitakuja nikutie mitama wewe. Yaani kuanzia leo mimi na wewe ni vita. Mazoea wewe na binti yangu tena baba naomba yaishi. Si unaelewa vizuri nini ninachokiongea?
Kwa nini unatufanyia hivi?
Samahani. Hayo maelezo yako pelekea wazazi wako, sawa? Mimi sio mzazi wako. Alafu nimeshasema hivi, mazoea yako wewe na binti yangu siyahitaji. Nitachokufanya wewe, wazazi wako watakuja kuja magoti wananiomba mimi msamaha. Si unanielewa vizuri? Sasa endelea na hicho kichwa chako kigumu kama dafu lilokosa mfuaji.
Mama, mamangu.
Chupiti wewe.
Chikola chitinamira chihemba, chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, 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 ukae ngoji yambiwe chihemba, ukae mugata we chihemba, chihemba, chikola chitinamira, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba.
Mizunguruko tu. Nimekuwa zangu nyumbani, nimekaa kaa, kaamua nizunguruke zunguruke na nikaamua nije kwenu.
Sawa.
Labda nikuulize swali. Kwani kwako huku ulikuwa unaenda?
Nilikuwa natembea tembea tu kidogo. Najua na mawazo, hata sielewi yani.
Sijajua mawazo gani, kwa sababu hata mimi pia nimetawaliwa na mawazo. Una wazo gani? Au una wazo jipi?
Unatambua fika nakupenda. Alafu wazazi wangu hawahitaji niwe na wewe. Kwa nakuwa napata changamoto.
Recho, hiyo changamoto inakukabili wewe na mimi pia inanikabili hivyo hivyo. Tena nimekuwa na kikwazo kikubwa na bi mkubwa au mama yangu katika swala lako. Na hasa tu juu ya mahusiano yetu kipindi hichi napohitaji kukuoa. Imekuwa na ugomvi mkubwa sana na mama. Inanitesa sana hii hali. Sijajua Recho utanisaidiaje au tunasaidiana vipi kulitatua hili tatizo.
Unajua hapo cha msingi tu bora kama vipi, maana wazazi wangu ndio kama hivyo, wazazi wako pia. Basi kama vipi tuachane tu.
Unasema?
Basi unafikiri tutafanyeje kama wazazi wote huko upande zote mbili wamegoma? Itabidi tu tusitishe mahusiano yetu.
Recho, hebu niangalie, angalia macho yangu. Baada ya kujaa kiini cheusi, inafuata ni taswira ya sura yako. Mimi ndio nilokupenda na wewe kama umenipenda mimi, wazazi hawana nafasi katika upendo wetu. Wana mamlaka tu ya kutusimamia, ila kunichagulia nafsi yangu nini kinatakiwa kifanye. Mbona mapema sana? Mbona unataka kuishinda vita mapema? Recho, nakupenda na unatambua fika siwezi kufanya lolote bila wewe. Hebu tupambane na hii vita. Natumaini tutashinda.
Sasa nadhani hapo tutafanya. Maana wazazi wangu hawataki, wazazi wako pia hawataki.
Ipo njia ya kufanya. Cha msingi ni kushikamana na kuungamana kwa pamoja. Tuipambanie vita kwa sababu ili tushinde kwenye vita tunahitaji mapambano ya kutosha. Tupambane juu ya hili, tutashinda. Nakupenda. Sihitaji kukupoteza Recho.
Nakupenda pia, lakini unaamini tutashinda?
Tukishikamana tunalishinda bila shida Recho. Niamini. Jitoe, nijitoe. Tulipiganie penzi letu Recho.
Kweli?
Tutashinda, nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli? Okay. Natumaini umenielewa nini ninachokimaanisha. Ulikuwa unakwenda huko. Basi naomba tusitishe tuondoke.
Chikola chitinamira chihemba, chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chitinamira chihemba.
Mzozo,
Naam mama.
ya kukaa hapa na jambo nataka nikuelezee, sababu ile jambo unalielewa kila siku ndilo unalozungumzia
Vipi mama yangu?
kuhusu huyo msichana wako.
Maana mama anataka kumzungumzia Recho.
Ndio huyo huyo
Kwani mama, Recho ana kosa gani au Recho ana tatizo gani na wewe?
Recho. Mimi simtaki kwenye hii familia yangu. Recho mimi simtaki.
Mama, tambua Recho nampenda mimi. Recho ni chaguo langu mimi. Recho ni moyo wangu mimi mama. Kwa sababu gani wewe mama unataki?
Na ninapokuambia jambo naomba unisikilize na unielewe. Sasa uko umening'ang'ania tu wewe Recho unampenda, wewe Recho unampenda. Mimi simtaki. Kwa nini nilazimishe hicho kitu? Eh? Nimtake Recho hapo mimi wa kazi gani? Simtaki Recho.
Mama, kiukweli unanikosea. Na huwa nakusikiliza kila kitu unachonishauri. Mama, wewe ndo mshauri wangu. Mama, wewe ndo mwelimishaji wangu. Mama, unaniambia kila kitu. Nakusikiliza. Lakini kwenye swala la Recho, mama, naomba uniache. Mama.
Hilo ndio tatizo lako. Na mkishaingia katika wazo la kusema mimi fulani nampenda, basi mtu mwingine akija kukuelezea jambo kama hilo kwako linakuwa ni vigumu sana. Hivi mimi nina mapungufu gani mpaka nisimjue kwamba huyu mtu anafaa au hafai? Na ndio maana nikamwambia kwamba simtaki Recho.
Unajua mimi mtu mkubwa na nina maarifa yangu, ndio maana nimekwambia hicho.
Mama, tambua hata kama nitakuja kumuoa Lecho, hataishi hapa. Naweza nikaishi naye kokote kule, ili mradi tu wewe na Lecho msikosane.
Sasa hilo ndo kosa lingine. Yaani wewe utoke hapa tena, utoke kwenye mji wako, uende ukaishi huko unakokwenda kuishi na wewe mwanamke kweli? Uende ukamfuate mwanamke, uende mkaishi, mnaenda kuishi wapi? Utoke hapa wewe unaenda wapi?
Lengo tu sitaki nikukwaze, kwa sababu Lecho ndo moyo wangu, Lecho ndo upendo wangu, na mimi kumpoteza Lecho sitaki. Niko tayari kukatazika kwa kila jambo, niko tayari kushauriwa kwa kila jambo, lakini sio kwenye masuala ya mahusiano yangu mimi na Lecho.
Ndio maana nilisema mimi simtaki Lecho. Nilijua hilo Mzozo ndilo utakuja kusema. Kwa nini wewe utoke kwenye mji wako afu uende ukamfuate mwanamke lakini? Kwa nini utoke hivyo? Yaani wewe umemshikilia Lecho, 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 Lecho mwanamke gani? Mwanamke mvivu, mvivu, mvivu. Unataka niongee vipi nachokuuliza? Mzozo tafadhali usitaki ukanikumbusha mimi mume wangu, yani nimuingize hapa wakati yake kishakuwa zamani kaenda kupumzika jamani. Unataka nisemeje lakini? Eh?
Na ndio maana nilikwambia Lecho nitaishi naye mimi mama. Kwenye hili mimi sitoshaurika na wala sitokusikia. Kama nitakukosea tu utabidi unisamehe. Lakini Lecho kuachana naye ni ngumu mama.
Mzozo, naona sasa mwanangu usifike mbali. Na sitaki kuongea sana. Naona sasa umeshakuwa. Si umekuwa mwanangu eh? Naomba kama umekuwa, nenda kaanze na maisha yako. Barabara ile. Nenda ukaanze maisha yako. Sitaki mimi na wewe tukwazane. Tafadhali nakuomba babangu, nyanyuka barabara ile kaanze maisha yako. Wewe na mimi tusikosane.
Mama, sawa, sitaki nikukwaze. Ila Lecho yuko tayari kubadili dini kwa ajili yangu. Na mimi kuhusiana na swala hilo halina shida. Sawa.
Wewe nenda tu. Kaanze maisha yako.
Haina shida.
Umeshakuwa mwanangu. Wewe niache tu, nenda tu kaanze maisha yako. Labda sijui nakukwaza sana, sijui nina mdomo sana, kwa hiyo wewe nenda tu. Mzozo,
Naam.
ndio unaondoka?
Kuhusiana na Lecho siambiliki, sisikiki. Wacha nikaanze maisha na yule ninayempenda. Ila sitoacha kukutembelea mama.
Yaani haya yote ndio yasema mimi, kumbe nimefanya makosa. Mzozo.
Chikola chitinamira chihemba, chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chihemba, chikola chitinamira chihemba.
Habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Kwema kwema.
Kwema, sijui wewe.
Mimi mzima, vipi za kwenu?
Salama, sijui wewe.
Maendeleo anasemaje?
Maendeleo poa kabisa. Unaenda wapi?
Wako utamkuta huko?
Kaka yupo.
Yaani muda huo nikienda tu namkuta.
Yaani sasa hivi ukienda unamkuta kajaa tele.
Kuna jambo tu mweli limenijaa hapa rohoni, ndio maana namuulizia kaka yako.
Jambo gani tena hilo?
Sio kuhusu Mzozo na yule Angel. Mimi nataka yani yule Angel na Mzozo wasioane. Ndio maana nataka nimfuate huko.
Kwanza yule wapi na wapi? Yule Mkristo yule Muislamu.
Unaona eh? Ndio maana nakwambia simtaki, yani ndio maana nakwambia kwamba nini? Mimi hawa watu wasioane, yani nimetaka wafarakane kabisa, ndio maana nataka niende huko.
Yaani bote hiyo ndoa tu usingekuwepo.
Yaani kama itakuwa hilo jambo litafarakana, nitafurahi kweli yani.
Sawa, utamkuta.
Haya basi wewe acha niende.
Aya, mimi ngoja niende sokoni. Kwa heri.
Haya.
Chikola chitinamira chihemba, chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira.
Mwana mpotevu.
Mama, jina gani hilo unaniita?
Nimekuwa mwana mpotevu tena. Sawa mama.
Karibu.
Ai, za siku mbili tatu mama.
Safi, vipi hali?
Mama tushio.
Mahaba za huko kwenu?
Salama sijui hapo.
Ah, nashukuru Mungu alhamdulillah nipo bado.
Naona hasira ipotee.
Ah, utaachaje hii kazi ya asili? Karibu.
Asante. Kuna jambo mamangu hapa nataka kukwambia.
Nakusikiliza.
Mama, Recho amebadili dini. Amekuwa Muislamu.
Kwa hiyo mimi kuja kuniambia Recho kabadili dini kwa Muislamu, ehe ndo anaitwaje?
Anaitwa Mariamu na nimekuja hapa tuje tupange mipango ya ndoa.
Na simtaki yule msichana. Awe Mariamu, aitwe sijui nani, sijui aitwe Zuchu, sijui aitwe nani. Mimi sijali na hilo jina, simtaki. Sijampenda yule msichana kuwa katika familia yangu, simtaki mpaka leo. Hata kama alibadilisha dini. Umenielewa? Msimamo wangu uko pale pale Mzozo.
Mama, kwani kuna tatizo lingine au ndo shida tu mimi kwamba kumuoa Recho?
Hivi ndio maana umekuja hapa unachekesha eti Mariam, Mariam, Mariam nani? Mariam wa wapi? Yaani kumbadilisha kwa hilo jina ndio njia mimi kabadilika na huyo msichana? Eh? Simtaki, simtaki kwenye familia yangu, simtaki.
Mama yangu, usifanye hivyo. Wewe ndo mama yangu.
Sikumtaka, umenikataa, nimekukataa.
Hapana mama, wewe ndo mzazi wangu. Ni hili tu au kuna lingine mamangu?
Baba, kwangu hapa. Mzozo, unataka sasa tukimbizane na mafimbo kama zamani sio? Huo mambo yashapita wakati. Umeshapita muda ule wa kufukuzana mimi na wewe. Si umenielewa? Nyanyuka wende. Nenda baba.
Mama, mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu na sio kulumbana. Yalopita ameshapita.
Nimesema hivi, Mzozo tafadhali. Unipangie kitu, yani unilazimishe mimi kitu ambacho mwanamke nisomtaka unilazimishe mimi. Hichi nimebadilisha jini, jina sijui jini. Mariam, Mariam nani?
Chikola chitinamira chihemba, chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba.
Niache, niache, niache. Nimekwambia niache. Nimekwambia niache. Watu ondoke, unanijua vizuri, unanisikia. Oae wanangu wa Dynasty. Oae. Oae. Niache nikapige show. Oae, usinifuatilie mwanangu, bwana nishobokea. Ngoja nikapige show mwanangu. Niache nikaperform na watoto wa Dynasty. Ngoja kwanza wenyewe wananisubiria. Watu wameshaandaa majukwaa, mgeni rasmi ndio ile. Nasubiria msanii mkubwa nikaperform yani. Oa, acha shobo. Acha shobo. Acha shobo, unijui sikujui. Chana na mimi oa. Wewe. Wewe, wewe.
Msaada!
Tulia wewe, wacha nikaperform, unanijua au shobo nyingi? Wewe vipi?
Chikola chitinamira chihemba, chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba.
Habari za kwenu? Karibu.
Mama, Mzozo
Mzozo. Mzozo.
amekuwa chizi ghafla.
Hebu niambie vizuri kwanza, sijakuelewa. Mzozo amefanyaje?
Amekuwa chizi mama.
Mzozo wa kwangu mimi. Huyu Mzozo mwanangu mimi aliyetoka hapa na akili zake timamu. Leo unaniambia amekuwa chizi. Hivi nikuulize kitu. Umezitengeneza dawa zako ukazikoroga ukazikoroga, yani ukamzidishia mpaka mwanangu anakuwa chizi kweli? Mimi Mzozo mwanangu sio chizi, sio chizi Chizi ni wa kwako wewe, lakini mzozo wa kwangu mimi ni mzima na akili zake timamu na namtaka mwanangu. Umenielewa eh? Sijui umenielewa msichana? Hivi siku hizi wachawi watoto wadogo. Hivi watoto siku hizi kwa nini mnakuwa wanga? Yaani wanga mpaka watoto wadogo jamani. Wewe usitaki kuniambia hilo, mimi nakwambia namtaka mtoto wangu. Tena ninavyokuambia nikifumba macho hapa mpaka nikifumbua nisikuone katika hili eneo. Sijui umenielewa?
Mama ni Mungu tu.
Namtaka mwanangu mtoto usije. Kabisa ondoka. Mbavu zako. Wewe unajielewa wewe? Yaani mimi mwanangu atoke hapa mzima alafu unatoka unakuja kuniambia mwanangu kawa chizi, wewe mtoto wewe. Ha. Jamani mwanangu mimi kawa chizi, mwanangu. Hata sielewi.
Nani? Ah, Rashda, pita niko uani.
Chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira we chihemba, chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, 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 ukae yango chihemba iwe chihemba, ukae mugata we chihemba,
Karibu shogangu.
Asante. Shoga yangu nina ubuyu.
Ubuyu gani tena shoga yangu?
Sio mzozo ameshakuwa chizi tayari.
Najua kama mzozo ameshakuwa chizi. Nafahamu.
Sasa utakaa na yule wakati kashakuwa chizi hadi lini?
Hamna. Kwa kuwa mimi mzozo nampenda na tunapendana. Kwa hiyo naamini tu atakaa sawa. Mungu yupo atamjalia atakaa sawa. Basi mahusiano yetu yataendelea.
Aya, kaa na Mungu tu yupo, Mungu tu yupo. Sijadili ila nilikuwa nakushauri tu. Kuna danga huko lina mihela tu lingekusaidia.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Yaani siwezi kabisa kumchiti mzozo kwa sababu nampenda.
Unampenda?
Nampenda sana. Wewe mwenyewe unajua kama mimi mzozo nampenda. Sasa leo tena jamani nimwache kisa eti amekuwa chizi, haiwezekani. Mimi naamini tu Mungu atafanya maajabu yake na atakuwa sawa. Naamini kila kitu kitarudi kama mwanzo.
Aya, sawa. Kama unaamini Mungu.
Rashda. Yaani rafiki yangu, mimi nilijua kwamba unakuja hapa nyumbani labda unakuja kunishauri vitu vya maana, kunifariji rafiki yako. Kumbe naye ni kati ya watu ambao hawahitaji mahusiano yetu kati mimi na mzozo. Kwa kabisa naona unataka tuachane.
Kwa sababu ameshakuwa chizi, sasa atapona lini?
Hamna bwana, yule Mungu tu. Kwa sababu Mungu ana kwa kila jambo ambalo Mungu analipanga, binadamu hawezi kupangua. Kwa naamini kama amekuwa chizi, basi ni majaribu tu katika maisha. Naamini atakaa sawa.
Ila kaa ujifikirie, utanipa jibu kuhusu hilo danga lingine.
Hapana, jibu mimi siwezi kuketi nifikirie, nikae nifikirie, sijui mambo kama hayo siwezi. Yaani hapo wewe tambua kwamba mimi na mzozo siwezi kumwacha. Hivi.
Okay, basi mimi naenda nyumbani.
Haya, shogangu karibu. Twende nikutoe.
Ila weka tu na madeladela yako anakula mboga za majani, mwenzako yupo huko anazunguka mitaani kuokota makopo.
Rashda, Rashda.
Kwa hiyo.
chihemba, chikola chitinamira chihemba, chikola chitinamira chihemba, Chikula chilihoya chilemba, aye chilemba, aye chilemba. Ukae yangu jiyambi we chilemba, ukae mugata we chilemba.
Habari za hapa?
Kama unavyoziona. Kilichokuleta?
Okay. Najua ulishanielewa kabisa kama nini hapa ninachokifuata. Maana majibu na maswali vitu viwili vinavyo sijui vinaendana, sijui nafanyaje.
Nimekuuliza hivi, nini kilichokuleta nyumbani kwangu?
Na bila shida nisingekosa kuja, nisingekuja. Ukiona nimefika kwako jua nina shida.
Unajua nini? Hapa ni nyumbani kwangu. Nina mamlaka, nina uwezo, yaani nina uwezo wa kufanya chochote kile na kuongea lolote lile ninapokuwa nyumbani kwangu mimi. Ndio maana nimekuuliza, kilichokuleta hapa nyumbani kwangu ni kitu gani?
Nimeelewa. Kwa ubingwa huo tu unao. Kumbe ndio maana mwanangu anakuja kung'ang'ania kwako kwa sababu kumbe msemaji unaye eti. Wewe unadhani mimi bila matatizo hapa ningekuja kwako? Ulishawahi kuniona hapa mimi hata siku moja? Nimekuja ujue na tatizo kwako. Mng'ang'anizi mkubwa wa watoto wa watu. Utafikiri mmewazaa nyie.
Hem, ngoja kwanza. Unajua mama, unaona unataka kunitifua eh? Yaani wewe na mwanao mlioyapanga mwanzo, mlivyonitibua hamjalizika kabisa sasa. Yaani hamjalizika kabisa. Mmeona sasa mpange tena mengine, mje mlete tena mashambulizi. Si ndivyo? Mwanzo mmeanza mmetifua, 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 mmekungurua kuyakungurua huko. Hamjalizika tena. Umetoka huko uliko unakuja hapa, si ndio?
Unamzungumzia wewe mwanangu gani? Mwanangu mimi wala sielewi. Mwanangu mimi ndo mmemng'ang'ania wewe na mwanao mmemng'ang'ania, nakwambia mpaka hata nyumbani kwake anakusahau. Leo unakuja kuniambia mwanangu, mwanangu gani ambaye unamzungumzia wewe hapa leo? Eh? Wewe dada wewe. Mwanangu gani wewe ambaye unamzungumzia? Yaani mwanao kashikilia tu Recho, Recho, Recho. Leo unaniambia mimi mwanangu, mwanangu gani? Unayemuulizia wewe hapa? Hayo mliyofanya madogo mpaka unaje kuniuliza mwanangu mimi eti nimemchukua mwanao, unasema kweli au unanitania?
Kumbe ujielewi wewe, si ndio? Kumbe ujielewi.
Sijielewi.
Yaani wewe na mwanao mmekukuluka wewe, mmesababisha mimi na mwanangu tumekosana humu ndani. Mpaka saizi mwanangu hapa alipo nyumbani hayuko. Tumekosana na mimi najua mwanangu yuko kwenu, afu unatoka kwa mwanangu mwanangu mwanangu. Mwanao gani unamuulizia hapo kwangu wewe? Eh? Nimchukua mwanangu nimpeleke wapi? Jitu zima lile lina midevu yake, mimi namchukua nampeleka wapi?
Mwanangu mimi amemchukua mwanao wewe, nimemfungia ndani mwanangu mimi. Huyo mwanangu mimi mzozo wala sijui halipo hadi hapa ninapokuambia. Leo ukiniambia mwanangu amemchukua huyo mzozo amemchukua mwanao wewe, wako wapi? Mimi nakuja hapa kwa sababu kuja kuulizia mwanangu, najua uko naye wewe pamoja na mwanao. Sababu mwanao ndo alikuwa anamfuata sana mwanangu. Na hiyo mpaka na mimi nimemtimua. Huyo mzozo nina mwezi sijui wangapi, simjui hali yake, simjui wanaishi vipi. Ndio maana nimekuja hapa kwako kuja kuulizia.
Hivi unataka kunichanganya, kunivuruga akili? Mwanangu mimi nimemfukuza hapa nyumbani mpaka sasa hivi ninavyokuambia mwanangu hayuko, na mimi ninachokijua binti yangu yupo kwenu nyinyi, kwa sababu sijaona mtu aliyekuja kumtolea mahari hapa, na mmekaa kabisa mmalizia kabisa mpo naye kwa nyumbani kwenu.
Sikiliza wewe binti wewe.
We, nyamaza wewe bibi wewe. Amna mtu aliyemtolea mahari mwanangu, hakuna mtu aliyekuja kumchumbia wala aliyekuja kumtolea posa hapa nyumbani, wala kusema mimi nakuja kumtambulisha mimi ndo mume wake, sawa? Lakini mpaka leo hapa sijamuona mwanangu nyumbani. Saa hizi unakuja, ho mwanangu, wewe usinivuruge.
Wewe dada, naona ujielewi. Wewe unadhani mimi mtama na uogopa.
Nitakurusha mitama we bibi. Nitakukata ngumi we mzee.
Sikiliza nikwambie, mimi huyo mwanangu unayekwambia huyo mzozo unayemsema wewe kwamba kamchukua mwanao kama wako kwangu, mimi mzozo nimeshamtimua. Nakwambia hii kwa mara ya pili. Nimeshamtimua mzozo, kwangu hayupo. Kwa jambo hili hili mimi nimemtimua mzozo. Leo ukiniambia mimi mwanao ni yuko kwangu mimi wapi? Sasa kama hivi hapo kwako hawapo, mimi kwangu hapo, watoto unajua mnaenda wapi? Eh?
Hem, subiri basi kwanza. Sasa kama mwanangu mimi kwangu hayuko, wa kwako kwako hayuko. Sasa inaonekana ina maana hapa shida tena sio sisi.
Shida ni wao wenyewe.
Maana shida ni wao upande wao.
Nimeshaelewa. Niachie mimi. Nalielewa hili.